Hi classmates, good morning, good afternoon, good evening, depending on what time you're getting to watch this video. Welcome back to my YouTube channel. My name is Mabeta Kindness, kama kawa kama dawa. If you haven't subscribed, kindly subscribe, hit on that notification bell so that every time you upload a new video, you get to watch it, man. Shukran, shukran asante for the support, guys. So today I'm yet back with another banger story about how I went from Nakuru to Meru usiku. Alafu ule mtu mwenye nilikuwa naenda kuona hata hakushow up. Anyway, so back sometimes kidogo when I was still homeless, I used to like to kesha during the night. Nikisikia place kuna event, nikipata yani place tu naweza kesha. Unajua mimi ni msichana, mambo mingi zinaweza fanyikia wasichana usiku. So mimi nilikuwa napendanga kukesha usiku na lala mchana. So nilikuwanga na katabia pale River Road, kulikuwanga na club fulani, ilikuwanga strip club, ilikuwa inaitwa Tahiti. Kama ni mtu umetembea tembea ma strip club za town unajua Tahiti. Sasa hapo Tahiti ilikuwanga ni place kuna kachuom, alafu kuna hiyo club unapanda, alafu hapo mwisho kulikuwanga na duka, ni kaduka na ni wine and spirit. Alafu sasa hapo nje ya club kulikuwanga na msee alikuwa anauzanga maswiti, makondom, mafegi, vitu kama hizo. Sasa nilikuwa napendanga kwenda kukaa hapo mahali huo msee anauzianga. Si ni hapo nje tu na rack hivi. So siku moja asubuhi kukatokeanga msako. Penye lori ya Central Police Station ikakujanga na nyuma nyuma, ikakuja ikaguzisha mlango yake na mlango hiyo chuo. Alafu ile side ingine ni duka, so entrance ni moja, exit ni moja. Mtu yote mwenye alikuanga kwa hiyo bar hiyo siku, ulikuwa unashuka hivi kwa bar unaingia kwa Land Cruiser. Unashuka hivi kwa bar unaingia kwa Land Cruiser. Mtu yote mwenye alikuwa kwa hiyo chuo ndani, including me. Gari ikajaa, lakini askari alikuwa anainua hivi kiboko. Hata agongi mtu, akifanya hivi watu wanasonga, gari inakuwa half empty tena, watu wengine, watu wengine. So nikashikwa mazee. Venye nilishikwa nilijaribu kufight kwanza. Hiyo time nilikuwanga nimezoea nikishikwa najirekisha, najifanya chizi, unatoa nguo ama unaanza kuscream. So nikajaribu kuingia chini ya gari, nikapigwa rungu mbili. Nikaona hawa wasee wako serious wataniua, nikapanda kwa gari. Central Police Station tukalala. Venye tulilala asubuhi kotini City Hall. Wasichana wameandikiwa umalaya, vijana wameandikiwa ulevi na mugging. Fine 2000 ama kifungo mwezi moja. Aya, nikidhani ni jokes. Nikajipata tena niko kwa kagari ka kwenda Lang'ata bana, Lang'ata Prisons bana. Sasa ujue mtu wa Mungu ni wa Mungu, na mimi siku zote nawaambianga mimi ni mjukuu wa Mungu, amini. Sasa nikiwa kwa hiyo gari ya prisons, hiyo gari ya prisons, ile basi kubwa, hapa mbele kwa dereva kuna kuanga dereva na kiti moja. Mnaona kama venye gari za Mombasa zinakuanga na pale mahali conductor anasimamanga. So hapo kuna kiti, alafu kuna wire mesh. Kuna yani grill na gate iko na padlock. Alafu hiyo after padlock ni viti za wafungwa, alafu kule nyuma kuna grill ingine na padlock na gate. Alafu hapo nyuma kuna viti nne zimeangaliana, mbili hivi mbili hivi za maaskari. Sasa but sasa saa zingine unapatanga askari ni wengi, hawawezi tosha kwa hizo viti za askari, so wanakuja kukaa huku ndani ya basi na wafu. Sasa mimi mahali nilikuwa nimekaa kukakujanga madam Zeina, Madam Zamzam, nilikuwa namuitanga Madam Zamzam lakini alikuwa anaitwa Madam Zeina. Akakujanga kaka hapo na mimi. Alafu yeye ndio alikuwa amebeba faili zote za kotini. So akaniangalia, hiyo time nilikuwanga katoto hivi, niko na baby face, nimenyoa kipara na kaa tu katoto innocent. Akaniuliza, na wewe umeshikiwa nini venye unakaa mtoto hivi? Nishaanza mashida. Oh, mimi hata babangu na mamangu hawanipendi. Sijui mimi ni chokora nini, nikajitetea tetea hapo. I guess tu ile mother instinct ika kick in. Akaniuliza, unaitwa nani? Nikamwambia, akachukua hizo files za kotini akaperuse peruse, akaona faili yangu. So by the time tutoke City Hall guys, na hiyo jam ya Nyayo, before ufike hiyo jam ya Carnival ndio ushike ile stretch ya kuingia Lang'ata pale, ni kama unaenda na St Mary's hapo Malang'ata makaburini. We had had a whole conversation. So tunaongea, ananiulizia more about my life, namuelezea, yani akanihurumia. In the middle of that conversation akaniambia, niko na sistangu anaishi Nakuru guys, na huo sistangu anatafuta house help, house help wake alienda, na unaweza fanya kazi ya nyumba. Guys, uko homeless, jobless, hopeless, yani uko everything less. Unaweza kataa opportunity ya kwenda kufanya kazi mahali unapewa accommodation na mshahara juu? Of course nikamwambia mimi naweza fanya kazi ya nyumba. Akaniambia sasa juu ni jioni na stori za kotini zishafungwa, wacha twende hivyo. Wacha twende hivyo. Kesho nitajua venye nitafanya. Tukaenda Lang'ata guys, mimi nikaenda nikabukiwa kama prisoner, nikakuwa prisoner, nikapewa mpaka namba. Sasa tukaachana na yeye, si ni askari, si akaenda kulala kwake. Kesho yake the whole day, kesho yake inakuanga siku ya registration jela. Kesho yake the whole day ni kufanywa kupimwa ukimwi, TB hizo. Siku hizi ukiingia jela unapimwa kama uko na hizi chronic diseases, vitu kama hizo. Sasa mi jioni nimelala kwa wodi, wodi 8 bana. Mi najua mwezi yangu nasugua polite. Nikasikia majina zangu zimeitwa. Si nikafunguliwa nikaenda huko kwa ofisi nikakuta Madam Zemzem bana. Kumbe ashanilipia fine jo. Sasa amenilipia fine. Okay, sasa kutoka huwezi toka jela past 5:30, but sasa si unajua ni askari anaweza fanyiwa favor. So forms zangu, release forms zikasainiwa, nikatolewa. Hiyo siku nikaenda nikalala kwake. Sasa si safari ya kwenda kwa sistake Nakuru ni kesho yake. Niko nguo, siko nguo, niko viatu, siko viatu. Waislamu wanakuanga watu wengine wametulia tu, watu wafiti. Mimi zile interactions zote zenye nimehave na Waislamu, wa Somali nini, yani ni wasee wafiti. Akaingia hapo kwa wardrobe yake akanipea pea manguo, viatu, bag, nini. Sisi hao mpaka Nakuru. Sasa guys, kufika Nakuru nikaenda nikakuta sister yake. Guess nini? Bwana ya sister yake alikuwanga ni OCS wa Voi guys. Bwana yake alikuwa ni OCS wa Voi. Sasa huyu mother alikuwa amepata accident, akakuwa na permanent damage kwa mguu moja mpaka amewekwa chuma. So alikuwa na kesi kotini ikamlipa 7.5 million. So ni mother ako too loaded vizuri. Sasa kitu moja tu sikuwa napenda ni venye wali hiyo time ndio Conjestina alikuwanga na trend. So kila mtu akaanzanga kuniita Conjestina. Mimi sikuwa napendanga hiyo jina. Anyway guys, si nimepelekwa job huko, wakaongea wakaelewana. Si huo lazima arudi Nairobi juu ya job. Mimi nikaachwa job. Sasa mimi job yangu ilikuwanga ni mbochi, kufua, kuosha vyombo, kufyeka, kulikuwa na compound kubwa nikalima huko masukuma nini, vitu kama hizo. Mother tu alikuwanga mpoa, siwezi sema alikuwa mbaya, lakini si unajua kunguru hafugiki siku zote watu wangu. Ya kupotea ni ya kupotea tu. Huo mother ni alikuwa ananichukulia fiti. Kitu tu sikuwa napenda alikuwanga na kelele sana, kelele sana, na mimi sipendi kelele. Because every time ukinisomea inanikumbushanga mkuru wangu. So siku moja guys, nika huko karibu 2 months. Siku moja, kwanza huo mother alikuwanga mtiaji. Alikuwa mshahara ya kwanza alinilipa kama leo. Hiyo ndio ubaya ya kufungukia watu waambie mashida zako. Si mimi nilikuwa nishamfungukia nikamwambia hata watu wetu hatuelewani nini. So obviously alikuwa anajua hakuna mahali naweza peleka hiyo pesa. Unasikia guys, huo msee alinilipa kama leo, after 2 days tena akanikopanga hiyo do. So mimi sina do yenye nimefanyia, mdosi amenilipa na akanikopa. But I think ilikuwanga way yake ya kunicontrol. Sasa siku moja wakapanganga sherehe, ilikuwa ni kama dowry, sherehe ya kulipa dowry ya Kisomali. Sasa unaona sisi where I come from, ukikuwa na kitu kama sherehe hivi ama ukikuwa na event yoyote, wale watu wenye walikuja wakapika ndio wanaachaga wameosha vyombo. Lakini bana wa Somali wao wanapika, wanakula, vyombo wanaachia mbochi wa boma. Huyo mother alikuwa sha kama kabonga na mimi akaniambia kuna sherehe inafanyika Sato, mimi naomba tu kama utatuoshea vyombo. Alafu guess niliongwa na nini guys? Aliniambia nitakubuyia soda ile kubwa 1 liter. Sasa mimi sikuwa najua ni vyombo za party zitatoshanaje. So mimi nikakubali tu kama mjinga. Siku ya bash ikafika guys, it was on a Saturday. Those people started cooking at 6 a.m. in the morning. Sasa ni mimi vyombo, ni kama vyombo za hoteli. Wageni wanaingia wanakula, unaosha hizo vyombo, wageni wengine wanaingia wanakula, unaosha hizo vyombo, masufuria nini. Vyombo, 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 vyombo. Mpaka ikafika mahali nikaanza kuumwa na kichwa. Hiyo siku nikajiambia walai huku. Mimi naona hii job nikia. Sasa ni ile najiambia but sijasema kitu. Mi hata nimejiambia tu job nitaacha, ni ile nasema nikipata chance ya kuishia mi nitaishi. Forgive me guys for what I'm about to say. It's not something I'm very proud of. Sasa sherehe the whole day, watu ni kuimba nini, si unajua hizo madowry ceremony venye zinakuanga jovyo. Sasa ikafika kitu kama 7 hivi guys. Sasa kulikuwa na boma ingine ya hiyo familia kama a kilometer away but not very far place, yani wanaweza tembea. Sasa venye ilifika 7 ni kama sherehe ilikuwa inaenda hiyo boma ingine, watu wakatoka wakiimba wakidance nini, wakaenda hiyo boma ingine wote. Nikabaki kwa boma peke yangu guys. Mimi si niko tu huko kwa mavyombo sasa ni kuosha masufuria. Ule mama mwenye boma akapiganga simu, akatumananga, akapigia, juu mimi sikuwa na simu, akapigia mtu simu, akaambiwa mtu akuje aniambie niende niokote hizo vibeti. Juu watu waliacha mavibeti nini, mavitu zao tu lying everywhere. Akaniambia niende niokote hizo mavibeti zote watu wameacha, niende nizipeleke kwa nyumba. Guess ni nani mnaambia aende aokote mavibeti zote guys? Moishi Kaguaro, Moishi Kaguaro ndio mnaambia aende aokote mavibeti za wamama woria. Ai. Niliendanga guys nikafunga gate. I'm so sorry about what I'm about to say, but it is part of my life. Me talking about it, it's part of healing.
Niliendanga nikafunga gate na ndani. Hiyo gate ukifunga na ndani na chapia juu na chini, mtu hawezi fungua, labda ring bell akufungulie. Nikaenda nikaokotanga zile vibeti zote, guys. Nikaenda nikakaa nazo sitting room. Tero, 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 tero. One by one. Nikiona kachain ka gold, kachain ka silver, kasimu, pesa. Kulikuwa hiyo time kulikuwa na tule tu vibeti twa Safaricom. Ulikuwa tu unakafungua nywa. Ukiangalia hivi matao, Wasomali wako na do, guys. Kila kitu. Nikaekanga zote kwa bag moja. Nikaendanga ile room nilikuwanga nalala, nilikuwa na mapicha picha nimepigwa pigwa huko, nilichukuanga tu hizo mapicha zangu. Hakuna kitu ingine nilichukua juu hata hizo nguo hazikuwa zangu. Nikatoka, guys. Sasa hiyo ni kutoka ukinyemelea ukicheki. Nilikuwa hakuna kitu mbaya kama kukua you have nothing to lose in this life. Unakuanga a very a some, some, I was someone that I would not even want to be associated with. Hata mi mwenyewe Purity wa saa hii siwezi taka kuwa associated na huyo Purity wa kitambo. So it's something I'm really not proud of. Anyway, nimepiga vibeti za wenyewe zote tero. Nikachukua nikaweka kwa bag moja, kuchukua kuweka kwa bag moja. Sasa si ni kutoka hivi nduthi. Nilikuwa huko Nakuru place inaitwa White House na huko Kiti, huko karibu na junction ya kwenda Nyahururu, nduthi mpaka Tao. Hiyo time kufika Tao, kitu ya kwanza si nimemiss pombe juu nimekuwa nimefungiwa. Nikaambiwa msee wa bike kama anaweza nionyesha place tunaweza lewa. Of course hiyo time pombe nilikuwa natambua ni keg kwa makeg. Nikalewa nikalewa nikilewesha huyo mtu, guys. Nikatoka sasa nikwenda stage ya Nakuru. Nikaenda nikapata hapo Nissan. Sasa hiyo ishafika kitu kama saa 4, saa 4 hivi nikaingia kwa Nissan. Hapo kiti ya mbele nimekaa, kwa hii kiti ya mwisho, alafu kuna hii kiti ya katikati, alafu kiti ya dereva. Venye nimekaa tu hivi, nikarushanga macho mbele, si ni stage, nikarusha macho huko mbele. Guess guys, niliona kina nani? Au wasee wa hiyo familia sasa. I think hiyo time ndio walikuwa wamerudi kwa boma, wakarealize chenye nimefanya, so wamenifikia stage waone kama nishato. Si nimekaa hivi kwa kiti ya Nissan ya mbele. Ushaijifanya invisible, nikaslide na hiyo kiti hivi, nikaslide tu pole pole, nikajificha hivi, alafu nikaambia dereva azime lights. Uzuri wa madereva wa Kikuyu wanakuanga chap chap. Yeye hataki kujua nini mbaya, akazima lights. Imagine sasa uzuri watu wenye wananijua ni huyo mama wa boma na hao watoto wa boma. So hawa watu wengine wenye wananitafuta, I think wako tu na description. Hakuna mtu anajua ni nani. Usikie hadi vijana wengine walikuwa na wao walikuja wakachungulia kwa hiyo gari hivi, wakachungulia hawakuniona, wakae. Venye niliona wameenda, mimi nikapanic. Hebu imagine guys, hawa wasee wangenishika hiyo siku hapo hapo, nini ingenifanyikia? Maybe ningechomwa, ama ningepigwa vibaya sana, nirudi nipelekwe polisi, yani ingekuwa tu ni chaos. Ndio mimi nasemanga Mungu alinipenda sana na God gave me so much grace, and that is why I extend so much grace when it comes to other people, yeah. So venye mimi niliona wameenda, nikapanic. Venye nilipanic, gari ilikuwa na watu kama watatu, alafu si ni 14 seater, alafu hiyo time kutoka Nakuru kukuja mpaka Nairobi gari ilikuwa ni so tatu. Nikauliza dereva, si twende mimi nitalipa hizi vitu zimebaki. Kwani dereva anaweza kataa na hata yeye anataka gari ijae twende? Tukatoka. Venye tulitoka tu ndio roho yangu ilitulia, tukapita kwanza Wine and Spirit tukashika mzinga. Yaani kuanga mwizi wa ujinga, hata siibi pesa inisaidie ati ninunue nguo ama nini. Pesa tu ya sherehe tu. Aya, nikaombanga sasa si tumetoka tunateremka Nairobi tukilewa kwa gari, mimi dereva, conductor hata amekuja hapa mbele, au abiria wengine wako nyuma. Tukakuja mpaka sasa tukikuja nikakumbukanga kuna msee nilikuwa naongeanga naye ako Meru. Sasa nikasema juu mtu nishamwambia ule mama mwenye alinipeleka kazi, nilikuwa nishamuelezea zile places zote na kuanga, nikaona nikirudi town anaweza nitafuta town. Nikasema wacha hata niende Meru. Alafu nilikuwa nimekaa sijaenda Meru, nikasema wacha niende Meru, niende naweza pitia hata kwa shosho. So mi nikafika Nairobi. Venye nilifika Nairobi, si niko na hizi masimu, nikapeleka kwanza masimu kwa broker, nikaenda nikaziuza. Na makamera na magold na masilver. Sasa niko na do. Nikabaki na simu moja nikanunulianga line, nikapigia ule msee mwenye nilikuwa nafaa kwenda kwake Meru. Nikamshow aje, niko Nairobi nataka kukam hivyo na kuna venye naweza shuka hivyo. Akaniambia wewe haina noma, weka we kam. Sasa si unajua mlevi ni mlevi. Sasa niko CBD usiku kitu kama saa 8 hivi. Nikaamua sitaenda Meru usiku, wacha niende kesho mcha. So nikasema wacha niende nipige pige steam ndio niende Meru na gari ya asubuhi. Nikaenda guys, nikaingia kwa bar, nikalewa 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 mpaka watu wakajaribingi kunidunga mchele, nikajua. Juu mimi nilikuwa nadungananga mchele kitambo. Venye nilijua nika shift kutoka kwa hiyo bar nikaenda bar ingine. Venye ilifika asubuhi nikaona nimelewa sana, sitaenda hivi. Nikasema wacha nichukue room nilale, alafu nikiamka nikaenda nikachukua room tao nikalala, nikaamka kitu kama 5. Badala hiyo 5 niamke hata ninunue nguo hata ni change ndio niende Meru. Nikasema wacha niende kwa bar tena nitafute tena steam ya kuteremka Meru bana. Yaani hiyo ndio ilikuwanga life yangu, kulewa, kulala, kuamka, kutafuta pesa ingine hata kama utaiba ulewe. Like A very vicious cycle. I was in a very deep hole of addiction. But sikuwa na realize then, but now when I look back, I realize. Anyway, si nikasema wacha tena niende nitafute steam ya kuenda sasa Meru. Nikaenda kwa bar, nikalewa nikalewa mpaka kitu kama saa 4. Saa 4 nikaenda nikataimiana na zile gari za kwenda Meru, nikalipa gari. Vu mpaka Meru. Sasa nimekaa hapa mbele na dereva. Dereva ako tu hapo anarusha tu mistari mistari. Sasa mimi venye tulifika Meru, kupigia ule msee, akaniambia sasa ni usiku, we tafuta mahali ulale, tutaonana kesho. Ai, sasa ukiambia mtu ako na pesa na ni mlevi mtaonana kesho, ataenda kulala ama nitaenda kwa bar? Huo dereva akasikia hiyo conversation nasi, akaniambia hata nikifika Meru nimeshafunga kazi, nataka niende mahali nipige chupa mbili, alafu niende nitafute hoteli nilale, tunaweza enda alafu nitakuonyesha mahali tunalalanga. Ah, mimi nikasema sawa. Alafu hiyo time nilikuwanga bandera fuata upepo, yani bora tu ume come up with something, I'm like okay, twende. Si tukaenda na dereva wangu kwa bar kulewa. Alafu sasa si unajua dereva amechoka, maybe ameenda Meru to Nairobi asubuhi, alafu Nairobi to back, so amechoka nini, alafu unajua most drivers they don't have enough rest, so ako na usingizi. Tukaenda hapo kwa bar, si of course unajua anajaribu kunikula, so anaomba omba kiaina, so hata pombe yeye ndio ananibuy. Sasa tukiwa hapo kwa bar akaniambia, nasikia nimechoka, najua wewe hujamaliza drink, si tuitishe chakula, alafu wewe ubebe drink yako, twende tumedi pale kwa gari, wewe unaweza endelea kukunywa, mimi nijiekelee kidogo juu asubuhi narudi Nairobi, alafu ukimaliza utanishtua twende wapi? Kwa room. Mimi nikamwambia sawa, twende. Guys, nikabeba pombe na nyama, tukaenda hapo, si dereva akazima. Nani anakuambia sikumpiga tero? Nikapiga huo dereva tero, hesabu ya gari yote, beba. Simu zake mbili, beba. Alafu sijui kama mnaonanga, watu wengi wa matatu wakipark gari mahali wanang'oanga ile face ya redio. Juu hiyo face ya redio inang'oleangwa na inauzangwa 1500, nikaing'oa na nikashuka na nikatoka na nikaenda. Sasa venye nilitoka hapo, ndio sasa nikaenda nikachukuanga room, nikalala. Ndio sasa mwenye alikuwa anafaa kuja kunichukua asubuhi akakuja akanichukua. Unadhani venye alinichukua tulienda ati kwa boma? Kitu ya kwanza tulienda kulewa. Guys, ushaienda kulewa mpaka ukazima uka black out juu ya njaa? Yani you've been drinking non-stop na hukuli. Ni venye tulienda kulewa nao hiyo asubuhi juu alikuja yeye na brother yake sijui na mabeshte zake. Si of course unajua watu wakijua uko na pesa watataka kutumia. Tunakunywa pombe makali makali, nikaanguka nikazima, wakashikwa wakafungiangwa kwa store, wakiambiwa wameniekea mchele. Alafu pia unajua mwenye baa hawezi taka mtu kama mimi maybe ni dedi hapo ilete kesi, wakashikangwa wakafungiwa kwa store. Wakaambiwa nisipoamka wanapelekwa polisi. Si ndio nikapigwa pigwa makofi nikaamka, nikaulizwa ni nini, nikasema mimi nasikia tu njaa. Nikashughulikiwa nyama hapo nikakula, alafu baadaye tukabebana tukaenda kwa kina huyo mtu mwenye alikuwa anafaa kunikujia. Guys, mjue nilikuwa mwizi mjinga, hiyo pesa badala hata niende kwa shosho yangu, nilienda kufanyia mama ya mtu mwingine shopping. Mpaka brother yake akaniibia simu, nikakaa huko karibu one week. Tukienda kulewa na yeye, ananinunulisha vitu. Mtu akipita na boxers nanunua, mtu akipita na socks nanunua. Like I was very stupid human being. Yani hadi saa zingine nanyamazanga hivi nakasirika tu. Nikiimagine venye nilikuwa mjinga, but nilierevuka sahi. Imagine nikakaa huko hiyo pesa yote yenye nilikuwa nimeiba, tukalewa ikaisha. Alafu ujue, unaona pesa ikishaisha, hata huogopangi mahali ulifanya ngori. Juu at the end of the day nilikaa huko na nikarudi Nairobi. Sikuogopa hata ile ngori itafufuka. Na Madam Zamzam, if one day you happen to come across my YouTube video, I'm really sorry. I know I failed you big time after giving me a chance. Nilikuwa mtoto, I didn't know better. I'm truly sorry, I'm truly truly sorry. Yani kama nishai kukosea, kama tushai gongana mahali nikaenda na kitu yako unisamehe tu. Nilikuwa mtoto, nilikuwa na ujinga, nilikuwa na hasira, nilikuwa na mambo mingi inanisumbua, but I'm truly sorry. Anyway guys, thank you so much for taking your time to watch this video. I'm so grateful guys. Yani you've showed me massive, massive love, massive support. If you're new here, you're very welcome. This is the home of entertainment. We educate and entertain you. If you haven't subscribed, kindly subscribe. Nawapenda sana. Tuonane in the next story guys. Adios, muchachos. Thank you so much guys. Nawapenda too most.